Leo nataka nizungumze kwa habari ya laana. Laana ni nini? Laana ni matokeo hasi yanayotokana na mtu kuto kutenda sheria au agizo la Mungu. Ni kinyume na baraka. Baraka ni matokeo chanya yanayotokana na mtu kutenda sheria au agizo la Mungu. Ninaposema matokeo hasi kwa maana ya laana, ninamaanisha matokeo mabaya, jambo baya linaloweza kukupata au kukukumba kwa sababu tu ya kuto kuitenda sheria au agizo la Mungu. Hayo ni matokeo hasi. Na ninaposema chanya, kwa faida ya wasiojua, ni jambo lolote ambalo mtu analipata au linatokea kwa mtu kwa sababu ya yeye kutii kuifanya sheria au agizo la Mungu. Kwa hiyo baraka na laana ni matokeo yanayotokana na sheria kutenda au kuto kutenda. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila jambo baya linalompata mtu ni laana. No, sio. Kama ni hivyo, hata mitume tungesema wamelaaniwa, kwa sababu nao walipatikana na mabaya. Ila ukipatikana na mabaya kwa sababu ya kukiuka sheria au agizo la Mungu, hiyo ndiyo laana. Kuna watu ambao wanaishi kwenye mawindo tangu kuzaliwa, lakini sio kwamba wana tatizo, wamekosa mbele za Mungu au wamekiuka kivile, isipokuwa tu shetani anawawinda. Basi kila wanakoenda wanakutana na mabaya. Hatuwezi kusema wamelaaniwa, hapana. Hapo nataka upaelewe vizuri. Laana haiondoki kwa mtu kwa kukemea, kama unavyoweza kukemea mapepo, wala sio kitu cha kukataa. Maana kama umefanya dhambi au umetenda baya, kwa maana ya kwamba umekiuka sheria au agizo la Mungu, huwezi ukaikataa, lazima ikupate. Kwa hiyo laana haikemewi wala haikataliwi wala haipingwi, isipokuwa laana inafutwa. Ni jinsi gani inaweza kufutwa? Tutaendelea kujifunza. Ninakupa tu kama muhtasari, nisiwe na maneno mengi, tuingie katika Biblia. Hata kabla sijasoma, ni jambo ambalo unalijua. Mungu alipomwagiza Adamu na Eva wasile matunda ya mti wa katikati, lile lilikuwa ni agizo kwamba msile, lakini wao wakala. Kilichotokea baada ya hapo ni nini? Ni laana. Na sasa tuangalie Kumbukumbu la Torati, utaona namna sheria inavyoleta matokeo ya haya mambo mawili, laana na baraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Anaendelea kusema utabarikiwa kwa kila namna, utabarikiwa, lakini kwa sababu tu umetii sauti ya Mungu na kufanya maagizo yake. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ni baraka. Sasa tusome mstari wa 15. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Pale ambapo hutaisikia sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake, ndipo laana zitakapokujia. Anaendelea kusema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Anaendelea kutaja laana, lakini hizo laana zote zinakuja kwa sababu tu mtu hataisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio maana nikasema kwamba si kila jambo baya linalompata mtu ni laana, no. Jambo baya linalompata mtu ambalo ni laana ni lile la mtu kuto kusikiliza sauti au kuyatenda maagizo au sheria za Mungu. Hiyo ndiyo laana. Baada ya kusema haya, niseme tu kabla sijaendelea, usihangaike kukemea mpaka jasho linakutoka, unafuatilia mpaka kwenye ukoo wako, unakataa. Nimewahi kusikia watu wasema, nakataa laana kwa jina la Yesu, nakemea laana zitoke. Sio kitu cha kukemea wala cha kukataa. Laana ni kitu cha kufuta, kinatakiwa kifutwe katika historia ya maisha yako, kifutwe. So ni namna gani ya kufuta tutajua. Okay, ni mwendelezo wa somo letu lile lile ambalo tumeanza safari ya kutoka dhambini kuelekea uzimani. Nilielezea matunda ya dhambi manne, na last year, mwaka uliopita 2019 mwishoni, kama sikosei ni Desemba, nilifafanua kinaga ubaga kwa habari ya aibu. Kuna maswali mawili tuliangalia. Swali la kwanza, kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee ya kumpa Yesu ni kumsulubisha katika mti? Lakini la pili tukaona kwa nini waliona kwamba yampasa anaposulubishwa katika mti awe ni bila mavazi, yani uchi. Kwa nini? Tukawa tumejibu kipengele cha aibu kwamba Yesu alisulubishwa pale msalabani akiwa bila nguo ili apate kuiondoa aibu ya mwanadamu iliyompata tangu awali bustanini mwa Edeni. Alipotenda dhambi akajitazama akajikuta ni uchi, aibu ikampata hata akaamua kujificha. Kwa hiyo Yesu alikuja ili aifunue ile aibu. Akishaifunua ile aibu, aidhalau na kuifanya kuwa mkogo, akisha kufa nayo izikwe, ili tukifufuka tufufuke katika utukufu pamoja naye, si katika tena ile aibu. Sasa leo tuangalie kwa nini waliona vema kumsulubisha katika mti, yani kwenye msalaba. Adhabu zilikuwa ni nyingi. Wengi tumesoma maandiko yanatuambia kwamba walipigwa kwa mawe mpaka wakafa. Stefano naye alipigwa kwa mawe mpaka akafa. Anatuambia ukimfumania mtu nampiga mawe mpaka anakufa. Adhabu zilikuwa ni nyingi tu, lakini kwa nini ilipofikia kwa Kristo aliona kwamba adhabu pekee ya kumpa Kristo ni kumsulubisha pale msalabani? Tuone sasa leo ni kwa nini.
Ndipo tutakuja kutambua kisa au chanzo cha laana, alafu ni namna gani tutaifuta laana. Na kama ukielewa vizuri, laana haiwezi kukufuatilia tena katika maisha yako. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maandiko yanatuambia Bwana Mungu akamwagiza. Mtume Paulo katika nyaraka zake amezungumzia kinaga ubaga namna ambavyo Kristo alitukomboa kutoka katika laana ambayo imesababishwa na sheria, akisema kwamba sheria ndiyo iliyoleta laana. Lakini nataka niingie ndani zaidi kulitazama jambo hili. Hapa tunaona Mungu anamuagiza Adamu. Lile ni agizo, sio sheria. Bahati mbaya sijasomea mambo ya sheria, lakini hata wanasheria sidhani kama tukiwauliza kwamba je, pana tofauti kati ya agizo na sheria watatuambia, sidhani. Pengine inawezekana, lakini nitatumia ufunuo tu nilionao wa kimaandiko kukuambia kwamba pana tofauti kidogo kati ya agizo na sheria. Kabla mtu hajafikia sheria, hatua ya kwanza ni agizo. Kwa hiyo linaanza agizo. Kama kuna kulibeza lile agizo, ndipo inakuja sheria. Sasa tofauti ni hii: agizo huwa ni temporary, yaani Mungu anapoagiza hukumu yake inakuwa sio fixed, haijawekwa ya kudumu kwamba katika agizo 1, 2, 3 hukumu yake ni hii. Unaweza ukapewa agizo leo, lakini hukumu ikawa ni hukumu fulani. Agizo hilo hilo akapewa mwingine kesho, hukumu yake ikawa ni ya tofauti, na hilo hilo akapewa mwingine kesho kutwa, na hukumu yake ikawa tofauti. Yaani agizo halina hukumu ya kudumu. Inapotokea kulibeza lile agizo kumekuwa kwingi, inakuja sheria. Sheria ndiyo ina fix, ina hukumu ya kudumu, haijalishi ni nani au huyu ni nani, ina hukumu ya kudumu. Ikiandikwa kwamba huyu atakayefanya kosa fulani hukumu yake ni hii, basi kila mtu atapitia hiyo hukumu kwa sababu ya lile kosa. Kwa hiyo hukumu yake inakuwa tayari iko fixed, alafu ni ya kudumu milele na milele. Yeyote atakayefanya kosa fulani hukumu yake ni fulani. Na lingine ni hili, agizo huwa linatokea kulingana na mazingira, kulingana na wakati, kulingana na mtu mwenyewe. Yaani kwa namna yoyote ile Mungu anaweza akaagiza. Akikuona uko kwenye situation fulani anakuagiza fanya hivi, ila lile agizo sio kwamba limewekwa kuwa ndiyo jambo la kudumu. No, inawezekana ukakutana na situation nyingine akakuagiza vingine, fanya hivi. Ndio maana mara ya kwanza nikasema agizo huwa ni temporary, lakini sheria huwa ni ya kudumu. Na lingine katika hii sheria na agizo, tunaweza kusema sheria ni amri, lakini agizo sio amri. Agizo you can choose either to do or not to do. Unaweza ukachagua aidha kufanya au kuto kufanya, lakini sheria ni amri. Amri Maana yake hauna choice. Kubali au ukatae, lazima ufanye. Hiyo ndio amri. Na hii amri inatokana na nini? Na sheria. Hakuna namna nyingine. Kubali au kataa, lakini lazima ufanye. Lakini jambo muhimu la kufahamu ambalo ninamuomba Mungu lisikutoke ni hili. Agizo linaletwa na Mungu ili kumfanya mtu awe salama, asiingie katika hatari iliyopo mbele. Ina maana Mungu ametangulia kuona mazingira au jambo lolote linaloweza kukupata mbele, anakupa agizo. Ila sheria inakuja kwa sababu ya makosa. Ina maana Mungu ameshatangulia kuyaona makosa, na njia pekee ya kukufanya wewe usiingie katika makosa ni kukupa hiyo sheria. Sasa basi, agizo linakufanya uwe salama, usipatikane na mabaya, ila sheria inakulinda wewe katika makosa, na ukikosea inakuhukumu. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Hebu nirudie, sura ya 28 mstari wa 15. Anataja vitu viwili hapa, anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake. Umeona hapa anasema usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. So, agizo na sheria ambayo ni amri, hivi vyote vinaleta laana. Hapa tunaona anataja vitu, anasema kwamba maagizo, usipoliangalia agizo na amri ni vitu viwili tofauti hapa navitaja, ijapokuwa hivi vyote vinaleta adhabu, vinaleta laana. Kwa hiyo ndio maana tunaona katika Mwanzo Mungu anaanza kwa kuagiza, anawaagiza, na hata lile agizo analowaagiza amewaambia kabisa, kama hamtafanya hivi mtakufa hakika. Baadaye walipokiuka, laana ikawapata. Ilipowapata laana na maovu yalivyoendelea kuzidi, Mungu akasema hapana, sitashindana na mwanadamu. Akakusudia kuleta gharika, ila kabla hajaleta gharika alimuagiza Nuhu kutengeneza safina. Nuhu alitii kutengeneza safina, lakini wengine hawakutii. Mungu akaugharikisha ulimwengu wote kwa gharika, akapona Nuhu na kizazi chake. Hiyo ni dunia, ni ulimwengu ule wa kwanza, hukumu ile ya kwanza ambayo ilipata ulimwengu wote. Kwa hiyo baada ya hapo Nuhu akatoka katika safina na kizazi chake na vizazi vikaendelea, tukaingia kwenye ukurasa mpya. Lile agizo limebadilika. Kwa mara ya kwanza waliagizwa, hawakulitii lile agizo. Sasa inakuja sheria. Kumbuka tunatafuta sosi ya laana na tumeiona, lakini tunatafuta namna laana ilivyoondolewa. Hem, tutazame Warumi 5. Hili neno nalipenda sana kwa sababu hili neno linaleta ufumbuzi wa ukombozi wa Kristo kwa sehemu kubwa sana, namna ulivyo mkuu. Warumi 5 mstari wa 12. Tazama kitu kinachozungumzwa hapa. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Ukiruka ukasoma mstari wa 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ndio sababu nilianza kuleta habari za Adamu na Eva walivyoagizwa. Anasema wakati ule walipoagizwa, walipokosea, mauti ilitawala. Kwa lile agizo walilolikosa, mauti ilitawala. Na baadaye hukumu ikaja kama tulivyoona. Lakini hata baada ya hapo, Nuhu alipoendelea kuishi na vizazi vyake, dhambi ilikuwepo, ila watu hawakutambua dhambi, waliendelea kutenda dhambi, hawakutambua dhambi. Lakini Mungu akafanya jambo moja la ajabu kwamba how can these people identify sin? Jinsi gani hawa watu wataitambua dhambi? Kukaja sheria. Akaleta sheria. Ndio maana anasema kabla ya sheria, tangu Adamu, kabla ya sheria dhambi ilikuwepo, lakini dhambi haiwi dhambi pasipo kuwepo na sheria. Anaendelea kusema lakini sheria iliingia ili dhambi iwe kubwa zaidi, na dhambi inavyozidi kuwa kubwa ndivyo neema inaongezeka. Kwa hiyo kazi ya sheria ni ku-identify sin, is to identify sin, ni kuitambua dhambi. Hiyo ndo kazi kubwa ya sheria, na ikishatambua dhambi inakupa hukumu. Sheria inakutambulisha dhambi na kukupa hukumu juu ya hiyo dhambi. Kwa upande mwingine, ninaweza kusema kilichosababisha sheria ije ni dhambi, kwa sababu Mungu aliwapa wanadamu sheria ili waitambue dhambi. Kwa namna hiyo hiyo, kama dhambi isingelikuwepo, hapakuwa na haja ya Mungu kuwapa watu sheria, kwa sababu sheria ni kusudi ililetwa ili kuwatambulisha watu dhambi zao. Sasa sheria itawatambulishaje watu dhambi zao ikiwa dhambi haipo? Ni lazima iondolewe dhambi ndipo sheria ife. Hatutaona matumizi ya sheria kama dhambi itaondolewa. Sheria imefanya kitu kibaya sana. Yaani sheria kwa kupata nafasi, kuipa tu chance sheria ili itawale, imefanya hasira mno. Tazama Wagalatia 4 mstari wa 15 anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Pasipo kuwapo sheria, sheria imefanya hasira, lakini pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Pasipo kuwapo kosa hapana sheria. Ni circulation inafanyika hapo. Pasipo kuwapo sheria hapana kosa, pasipo kuwapo kosa hapana sheria, kwa sababu sheria imekuja ili kuidentify kosa la mtu kwamba kosa ni 1, 2, 3, na ikafanya hasira kwamba katika kosa hili utahukumiwa jambo 1, 2, 3 litakupata. Lakini pia tukiizungusha kwa upande mwingine tunaona tukiliondoa kosa, sheria haina sababu, sheria haina nafasi, kwa sababu itakuwa haina jambo lolote la kuidentify watu. Anasema katika Warumi 7 mstari wa 8 kwamba lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Imekufa. Mungu Anatuambia kitu cha ajabu sana katika Biblia. Wagalatia 4 mstari wa 4 na wa 5 anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kumbuka nilisema Mungu alimtuma Musa kuwapa wana wa Israeli sheria ili kusudi watambue makosa yao. Wakishatambua makosa yao, kuna kitu ambacho kinafuata. Kwa sababu hawezi ukamkomboa mtu katika kosa kama hajalitambua. Ni lazima awe amelitambua kwamba amekosea hapa na hapa na hapa, ndipo uweze kumkomboa. Mtu ambaye hajatambua kosa ni vigumu kumshutumu kwamba amekosa. Kwa hiyo sheria ilikuja kwa wana wa Israeli watambue nini makosa. Na Yesu, maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Hiyo sheria walipewa nani? Wana wa Israeli. Lakini Israeli ni mlango tu wa Kristo kuingia duniani. Lengo la Kristo ni kukomboa watu ulimwenguni watoke katika dhambi zao. Kwa hiyo akapitia katika taifa lile lile ambalo limepewa sheria, akaenda akazaliwa chini ya sheria. So, kwa nini alizaliwa chini ya sheria? Maandiko yanasema katika mstari huu wa 5 wa Galatia 4 mstari wa 5, anasema kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrisi kwa Mungu. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuzaliwa katika taifa la Israeli ambalo lilipewa sheria, akazaliwa chini ya sheria. Kumbe kusudi lake awakomboe hao wote waliokuwa chini ya sheria na sisi tupate kuwa wana. Sasa basi, nasema hili japo ni kama fumbo hivi. Huwezi ukasoma ubao mtupu, blank board, na wala huwezi ukafuta ubao usioandikwa. So ili upate kusoma ni sharti ubao uwe na maneno, na ili upate kufuta ni sharti ubao uwe umeandikwa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Lakini kabla hajatukomboa katika hiyo laana ya Torati, yeye mwenyewe alifanywa kuwa laana. Anaposema alifanywa kuwa laana, inamaanisha yeye nafsi yake iligeuka ikasomeka kuwa ni laana, ikawekwa ili ulimwengu wote usome kuwa laana. Ndio maana nimesema kwamba hauwezi ukasoma ubao mtupu ambao hauna maandishi, na hauwezi ukafuta ubao ambao haujaandikwa. Kwa hiyo Yesu Kristo aliandikwa laana ili isomeke katika ulimwengu wote kwamba ni laana, na afikapo pale msalabani Hali akiwa ameshasomeka laana katika ulimwengu wote, aifute. Na akishaifuta anakuwa ameifuta katika ulimwengu wote, lakini ilipitia katika nini? Taifa la Israeli ambao wamepewa sheria. Kwa hiyo wale walipewa sheria si kwa ajili yao peke yao, walipewa sheria ili kupitia hiyo sheria Yesu Kristo asomeke laana kwa hiyo sheria, asomeke laana katika ulimwengu wote na apate kuiondoa hiyo laana. Lakini ameiondoaje hiyo laana? Ni baada ya kuwa ameyasamehe makosa na dhambi zetu ambazo wanadamu tulizitenda. Kumbuka nilianza kwa kusema alipokosea Adamu na Eva wakatenda dhambi, ndipo laana iliingia. Lakini pia tukaona ya kwamba sheria ilikuja kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo Yesu Kristo pale msalabani aliondoa yale makosa yote, na baada ya kuwa ameondoa yale makosa yote, mtu yeyote aliye ndani ya Kristo hayuko tena chini ya laana, kwa sababu hatawaliwi na sheria, maana hakuna hukumu ya sheria juu yake, kwa sababu ile dhambi ambayo alitakiwa ahukumiwe kwa sheria imefutwa pale msalabani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Okay, ngoja nikwambie kitu cha ziada hapa. Katika kusoma kwako Biblia, mimi nimefuatilia sijaona, lakini katika kusoma kwako Biblia umewahi kukutana na mtu ambaye katika Torati ameandikiwa kwamba alisulubishwa katika mti? Mimi sijaona, labda wewe kwa kusoma kwako utakuwa umeona, lakini mimi sijaona. Ila ile sheria inasemaje? Amelaaniwa yeye aangikwae mtini. Ndivyo inavyosema. Nirudie kusoma Wagalatia 3 mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Hiyo ni sheria ambayo ilikuwepo katika Israeli, kwamba mtu yeyote anayehesabika kuwa ni laana, adhabu yake ni katika mti. Ndiyo jibu la swali letu ambalo nilisema kwamba unadhani ni kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee ya kumpa Kristo ni kumwangika katika mti? Hili ndio jibu, ni kwa sababu ya sheria ile ya laana. Na alipofanywa kuwa laana, akafanyiwa sawasawa na ile sheria, akaangikwa katika ule mti. Lakini kabla ya hapo hatujamwona mwingine ambaye ameangikwa katika ule mti. Na namna walivyofanya katika ule mti ni tofauti. Walimweka katika mti wa miiba, wakampa adhabu kali, wakamchapa, wakamtemea mate, wakamvika taji ya miiba, wakamfanyia dhihaka za kila namna katika ule mti. Lakini hapo walikuwa wanaitimiza sheria ya Kiyahudi ile yenye kuleta laana, ili kusudi wakishatimiza na Yesu Kristo akishatukomboa, anakuwa ametukomboa kutoka katika laana ulimwengu wote. Sasa umeshapata sababu au umeshapata na wewe cha kumweleza mwingine kwamba ni kwa nini adhabu pekee walioona Wayahudi kumpa Kristo ni kumtundika katika mti au kumsulubisha katika ule msalaba, ni kwa sababu ya ile sheria inayosema amelaaniwa yeye aangikwae katika mti. Ni sheria imesemwa hivyo. Kwa hiyo wao wakaifuata hiyo sheria wakimhesabu kuwa Kristo ni laana, maana alifanywa kuwa laana, ila sio kwa nafsi yake wala sio kwa Israeli, ijapokuwa sheria ilikuwa kwa Israeli, lakini alifanywa kuwa laana kwa ulimwengu wote, ili tuisome laana kwake. Tukishaisoma laana, aifute hiyo laana, isomeke blank kwamba hakuna laana. Nikasema tena, laana haiondoki kwa kukemea. Laana haiondoki kwa kukataa, kusema ninakataa laana. Laana ilifutwa na Yesu Kristo kwa damu yake, kwa kuziondoa dhambi zetu na kuzisamehe. Kwa hiyo laana inaondoka kwa mtu kutubu na kupokea msamaha. Unapotubu na kupokea msamaha, ndipo laana yote ambayo imekufuatilia kwa sababu ya dhambi na makosa, sijui ya kiukoo au ya kwako wewe binafsi, inafutwa ile laana. Ninafurahia wale ambao wanatubu dhambi za ukoo wao, wanatubu dhambi za tangu huko nyuma, anatubu dhambi za familia. Hii yote ni kwa faida yake, ili ile laana ifutwe, lakini sio kwanza kukemea laana. No, haikemeeki ile. Ile inafutwa kwa kutubu dhambi na kuziacha. Unapoona laana za kiukoo, laana sijui za kikabila, viapo vya laana vinakufuatilia, namna pekee ya kujiondoa hapo ni kufuta. Na unafutaje? Kuingia kwenye toba ya nguvu, kumwomba Mungu asamehe, kutubu dhambi zako hata unazohisi wazazi wako walikuwa wanafanya miungu na kila kitu, lakini pia kuhakikisha umeacha, haurudi katika miungu. Ukifanya hivyo utaniambia laana yote inafutwa, haitakufuatilia tena. Mikosi haitakufuatilia tena, kwa maana hayo yote yalikuja kwa sababu ya dhambi. So ikiondoka ile dhambi, na hilo linafutika. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hilo ni tunda la tatu la dhambi, laana. Tuliona mauti, tukaona aibu, tumeingia sasa kutazama laana, na kilichobaki tutaangalia kukataliwa na kuchukuliwa mateka. Somo lijalo hilo. Kwa hiyo usikose. Kwa majina naitwa Heri Atupele, nimeokoka, niko safarini, na kichwa kikubwa cha somo hili kinaitwa safari ya kutoka dhambini kuelekea uzimani, na kukaribisha katika mwendelezo Mjue Mungu Media Mission 4M. Mungu akubariki sana sana. Uwapo na neno lolote, usisite kuwasiliana nami 0768 068 378. Karibu. Mungu awe pamoja nawe na baraka zote zikufikie. Amen.